Shalom mwana wa Mungu, ubarikiwe sana kwa sababu ya utayari wako kufungua klipu hii na fuatilia mpaka mwisho, kuna vitu utavipata. Basi ngoja niende moja kwa moja kwenye jambo lenyewe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari kuanzia wa 7 tu, tunaweza tukaanzia hapo. Biblia inasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Sasa kitu gani ambacho nitaka nizungumze? Kwamba Biblia unaposoma hapa inaelezea Mungu anampa maagizo Yoshua baada ya kuwa Musa amekufa. Lakini kwa lugha nyingine kwa maisha yetu ya sasa kwamba Mungu ameachilia maagizo kwetu kupitia neno. Neno tunalipata hapa kwenye Biblia. Sasa tunapojifunza neno, nini ambacho nitaka nigusie hapo? Kwamba nyakati hizi tunaona watu wengi sana wamepotea kwenye mstari. Wamepotea kwa namna gani? Watu wakishaanza kupata umaarufu, wakishaanza kupata vyeo, wanamsahau Mungu, wanaanza kuleta maneno ya kwao. Ni kwa njia gani wanaleta maneno yao? Kwa mfano, watu wengi kwa sababu hawasomi neno, wanaposikia neno la mtu fulani kisa au sababu ni kiongozi mkubwa sana, wanalishika na kuliweka sana kichwani kuliko kushika kitu ambacho Mungu alikuwa ametuagiza. Hapa Yoshua anaambiwa usiende kulia wala kushoto. Anamaanisha nini? Hata sisi hakuna neno kubwa la msingi na la maana kama neno la Mungu. Usichukuliwe na upepo kwa sababu ya umaarufu wa mtu. Maana mtu anaweza akaibuka akaongea tu akatamka jambo lolote lile ambalo akajisikia moyoni mwake. Lakini je, unapolipima lile jambo kwenye uzito wa viwango vya neno la Mungu, je, lile jambo lina maana gani? Siku hizi mtu akianzisha kamsemo fulani, sijui kwa sababu yeye ni msanii, tayari wote ndio utakuta huo msimu huo neno hilo limetapakaa. Je, lile neno lina maana gani? Kwa wewe mtu wa Mungu unashika nini hapo? Kwa hiyo tunza sana hichi kitu. Hata kama Mungu amekuinua, amekubariki, umefanikiwa, umefika viwango vya juu, usitoke nje ya neno la Mungu ukaingiza maneno ya kwako, kwa sababu neno la Mungu pekee ndilo litakaloishi na litakalodumu. Ndiyo sababu tunaona wako watumishi wa Mungu wakubwa ambao wameshatangulia mbele za haki kama akina Moses Kulola na watu wengine wote, bado hata hao waliliishi neno na hawakuongea maneno ya kwao, waliongea neno la Mungu. Mtume Paulo anasema hatujihubiri wenyewe, tunahubiri habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo hata mimi napokuja hapo kuzungumza kwamba nia yangu ni nini, usichukuliwe na upepo. Rudi hapa, neno linatuambia kitu gani? Ukijua neno linazungumza kitu gani, pia hata wewe Mungu akikuinua akakubariki ukaenda viwango vya juu sana, usibadilike, usiende kulia wala kushoto. Rudi, neno linatuagiza nini? Inabidi tujifunze kunyenyekea. Tusiwe ni watu wa kutungatunga tu maneno na vile, kwa sababu tunaambukiza wengi. Mtu anapokuwa na nafasi kubwa anaambukiza kitu hichi kwa watu wengi. Sasa kama alichokitoa ni kitu ambacho ni najisi, ambacho hakina maana mbele za Mungu, mwisho wa siku kitaleta matatizo. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa wewe ambaye umeifuatilia mpaka mwisho. Lakini pia nina channel ambayo inatumia jina la Mgosa Myovela. Huko utakuta nyimbo zipo, utakutana na mafundisho na vitu mbalimbali. Unaweza ukanitafuta huko. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Kwa ninakukaribisha sana sana, na kadri tunavyoendelea kujifunza naamini utapata kitu. Mungu akubariki sana sana kwa sababu umefuatilia. Kayatendee kazi. Amina. Asante sana sana. Amina.